Mume wangu kama nilivyosema, wapangaji na wapangaji wenzetu hapo watu tuyaongelea masuala ya kuchunguliwa dirishani. Unajua tabia imeingia hapa sio nzuri. Kuna mtu anatuchungulia dirishani na kwa juzi tumelala nashangaa na kidirisha kinapekenywa hivi. Kwani nini? Eh? Tunakuta mtu anatuchungulia kile mtu hatujamuona nani? Kwa tabia hii imeanza lini jamani?
Basi shoga yangu nikwambie. Mimi mwenyewe juzi tu limenitokea hilo tatizo. Nikajua peke yangu.
Ai, nyumba hii basi ishaingia kidudu mtu hii. Hii ishaingia kidudu mtu. Watu mwite mwenye nyumba hapa tuna nini?
Hebu ngoja kwanza. Ina maana unajua mimi nilikuwa nahisi pengine wapangaji wenzetu. Kiufupi tu niwaambie. Mimi nilishamwambia mke wangu. Bwana na sura kama huyu dogo ana vilasta. Si alikuwa na vilasta vidogo vidogo. Nikasema sio jirani yetu huyu. Mpangaji mwenzetu sio anatufanyia mambo hayo. Akasema sio huyu mume wangu namshtumu.
Sasa ndio leo nao
Hii tabia ipo na mimi nilijua kwetu sie tu. Kumbe hadi nyie kwani mwatokea.
Sisi kila siku na wavu wa mikata.
Ah.
Sijui unanielewa?
Sema kubwa jamani.
Kila siku na wavu wa mikata.
Hapa kutafuta suluhu tumuite baba mwenye nyumba.
na ndio hivyo hivyo.
Hilo sawa.
Tuongee kwa kina.
Hivyo hivyo. Bawe nyumba. Baba.
Nini?
Tunakuomba mara moja.
Tuna shida na wewe kidogo.
Kwanza tuna shida kidogo.
Kubwa.
Unajua mimi kwanza nishachelewa, unajua ofisini.
Nyumba ina majanga.
Ah, ofisini kitu gani? Bwana tumuite tujue tatizo linatokea wapi.
Funguo za ofisi ninazo mimi mpaka dakika hii.
Ndio subiri.
Si shida gani tena? Sasa tunapopamba mitandao kuangalia dunia inavyokwenda, nyie vikao vikao tu. Nyie.
Kumekucha tena mzee wangu. Bila vikao maisha hayaendi. Hata serikali kila siku inaweka vikao, ndio maana nchi inakaa salama.
Mimi napenda upo maisha humu ndani katika tunaangalia dunia. Dunia inavyokwenda duniani. Nyie tena vikao tu. Baba mwenye nyumba, yaani kukaa na wapangaji nyumba moja ni shida. Ah.
Na vikao, bila vikao nchi haiwezi kusimama. Hata serikali yako inafanya vikao kila kukicha, ndio maana nchi inakuwa na amani.
Ah, kuna nini tena haya kuna nini?
Hilo ndio kwa msahau hilo.
Hilo ndo la msingi.
Yeah. Bebe nango.
Haya mke wangu.
Baba bwana sisi tumekuita. Uhitaji tuliokuita hapa sisi tumechoka. Tabia ya kupigwa chabo madirishani.
Nani huyo?
Tunamjua nani sasa? Ndio maana tumekuita mwenye nyumba tukushirikishe hili swala.
Tungemjua.
Tunachunguliwa kila siku madirishani. Hivyo tungemjua sasa tungekuita yeye.
Nimwambie.
Na tabia hii imeanza lini? Tabia hii imeanza lini?
Ndo hatujui na sie.
Tunajua.
Hatujui na sie.
Sasa
Kwanza huyu ni nani anampiga piga chabo sio kwa na adabu? Aso tosheka na mapenzi. Nani huyo?
nakwambia mara ya mwisho juzi, umenelewa, mke wangu ananiambia punguza sauti ya redio.
Anafanya tabia hii?
Sijui unanielewa. Naambia mke wangu mimi nasikiza kipindi kizuri sana, naambia nipunguze sauti ya redio. Kuja kupunguza kweli mwana pata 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 pata.
Dirishani.
Dirishani. Mke wangu, lile si box linafumuliwa lile. Maana pale wavu umekatika, kuna box tumeweka.
No.
Kwa haraka haraka nanyanyuka tukakimbia.
Ah.
Sijamtambua sura wala urefu wala mweusi au mweupe.
Ah,
Tabia hii itaisha lini baba mwenye nyumba?
Na hii tabia sio mchana sio usiku. Yaani muda wote tu.
Hatuna amani.
Kiingia ndani kwa raha zetu hatujiachii.
Basi sasa umesikia?
Mie juzi tu nimetokea mimi mtu kaja kunipigia chabo.
Mama kakuona kila kitu.
Juzi tu yani hapa. Juzi tu na simjui na ningemkamata.
Na kakuona kila kitu.
Na siku nitamwaga maji ya moto.
Yeah.
Hivi vingine confidential, sio akwambia ameona kila kitu. Vingine confidential baba mwenye nyumba, maana unauliza vitu bandani sana.
Basi sawa, basi hii tabia mimi naikomesha. Mimi kama baba mwenye nyumba, kama mumu ndo atakoma siku nyingine, au kama ni jirani ndo atakoma.
Ndio.
Unaona, tukimkamata au sheria yake mundani, kwanza analipa shilingi 50,000 faini ya kudhalilisha kupiga mtu chabo.
Ndio.
Na vile vile kama ni mumu kwa ndani humu kodi inapanda. Unaona bwana?
Bora, utafanya vizuri sana baba.
Itakuwa vizuri sana.
Lakini kama wa nje pia na hivyo hivyo na faini na balaa duniani.
Hilo la maana.
Ila kama humu tunaongezea kidogo nani? Tunaongezea adhabu na bakola tatu juu.
Ah, itakuwa vizuri.
Tatu ndogo.
Hilo la maana.
Itakuwa vizuri.
Ngoja baba mwenye
Tukimkamata mpangaji anafanya tabia kupiga chabo, bakola hiza tatu na faini 50,000.
tatu.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Sasa
Mradi tu nani.
Twende kwa amani.
Na kwa tumekomesha.
ngoja samani kidogo, samani jamani. Nina langu la mwisho la kuongea. Baba mwenye nyumba, mimi la kujazia ninalo moja. Mimi kama mimi nikimkamata huyo mtu, maana adhabu ninayopata hapa ndani silali kwa amani kwa ajili ya mpumbavu huyo. Nampelekea moto.
Yeah.
Nimemaliza.
So utamchoma.
Mke wangu nisamehe.
Ndio itakuwa vizuri. Maana
Hilo ndo la maana.
Mke
kwa sababu gani sisi
Sasa
wangu nisamehe.
hatuna amani
tumechoka, tunazalilishwa.
Shachoka sasa.
sana.
Sana.
Basi ndo hayo lakini. Basi haina shida, mwishi kwa amani.
Haya nawe pia.
Haya sawa.
Mwishi kwa amani.
Hilo limeisha.
Haya.
Hiyo tabia itaisha tu hiyo.
Haya, mke wangu, mimi ngoja niwahi sasa ofisini.
Ah, wewe nenda.
Niwaishe funguo za watu.
Wewe nenda sasa hili lishaisha hili.
Haya.
Ah, jamani.
Haya.
Na ofisini hiyo vipi?
Hii tabia nayo nani? Piga chabo, piga chabo. Hao wameniona hawa. Watakuwa ameniona, hata mtu utakuwa ameniona umeweka mafumbo hawa. Lakini we, haiwezekani, lazima nipige chabo ile ule mama ule. Hey, anaonekana mzuri yule. Kwa kweli, chabo siachi.
Mwanangu. Wewe mume wangu. Mume wangu.
Oya mke wangu.
Njoo basi. Mimi naenda kuoga kwanza.
Eh?
Nenda kuoga.
Mimi nianze kuoga, mimi niwahi kazini mke wangu.
Ngoja niwahi mimi mume wangu. Sio nitaenda vikoba.
Yaani wewe vikoba na mimi kazi ya serikali bora nini?
Mimi vikoba saa moja tu tunaenda dakika 2 tunarudi.
Hapo nyinyi wanawake mnanongwa nyinyi. Haya fanya haraka bwana, usichelewe bwana. Mnanongwa nyinyi watoto wa kike nyinyi.
Nilikuwa nazozana hapa, nianze mie, nianze mie. Huyo kaanza kwenda kuoga mwanamke mwanamume. Huyo kaondoka bila maji. Si kitenge kile. Hana huyo mwanamke. Nikapige chabo kwa raha zangu. Jamaa jamaa zuzu. Kwani kapige chabo kwa raha zangu.
Wewe mwanamke bado tu mambo gani? Wewe si baba mwenye nyumba wewe. Mama yangu, huyu ndiye alikuwa anatupiga chabo kumbe. Ngoja kazi anayo.
Haya, ukimaliza huko niachie na maji, haja kubwa imenibana. Umesikia Mayo? Haja kubwa imenibana. Ndio nilikuwa nasubiria mama atoke huko na mimi nikajisaidia haja kubwa. Salama lakini.
Ina maana wewe ndio ulikuwa unampiga chabo mke wangu hapa.
Mimi niko na mwana ni tu.
Jamani majirani, wapangaji zangu.
Wewe.
Jamani, mwizi wetu tumempata leo.
Nini tena nini?
Kwani nimefanyaje?
Mwana kanipiga chabo?
Mke wangu nimemkuta na kupiga chabo.
Waku.
Mzee mbona mshenzi kiasi hichi jamani?
Wala sijapiga chabo wala.
Makubwa kweli jamani.
Nimemkuta mzee anapiga chabo kwa mke wangu.
Jamani mzee ana haya huyu.
Jamani.
Na utu
Jamani.
Hivi kwa nini mzee unajinyenyekeza eh?
uzima huu kweli.
We baba we baba, mbona nidhalilisha?
Umzani haya hata sio kumbe.
Nimempiga chabo saa ngapi?
Jamani.
Da.
Na alivyokuwa anapanga sheria kama sio yeye.
Mbona makubwa jamani.
Mume wangu alipanga sheria.
Kumbe ndo yeye jamani.
Akikutwa mtu faini 50,000 na fimbo hizi katafute kiboko, maana mzee ana adabu.
Viboko vitatu.
Mzee una haya wewe mzee.
Mimi baba mwenye nyumba. Mimi baba mwenye nyumba
Wewe nani?
Siku za mwizi mbona 40 wa nyumba ya
Sasa
Mwenye nyumba kobe peke yake
Baba mwenye nyumba kobe.
harusi mimi mwenye nyumba.
upo.
sikilizeni mke wangu. Sikiliza mke wangu. Wapangaji wenzangu.
Nisameheni tu.
Kwanza nisamehe. Mimi nikushtumu sana wewe
Nisameheni.
Sana, na yeye pia alinishtumu mimi.
pamoja na mke wangu.
Basi sasa nisameheni tu boy zangu.
Tulia hapa wewe, tulia.
Hapa uondoke. Unaenda
Mzuie.
Unaondokaje kwa mfano?
wapi?
Mzuie wewe asiondoke.
Hapa utoki, kaa chini.
Kalete fimbo.
Mzuie asiondoke.
Utoki hapa.
Niache.
Yaani leo wachie hapa.
Tukuacheni tabia yake mbaya mzee.
Niacheni.
Kwa nini kwa tabia mbaya?
Tena tabia
Tabia yako mbaya.
Tabia mbaya. Afu wewe.
Na tabia mbaya kweli, mtu mzima hata
Ndio.
Tabia mbaya hiyo nini?
haya huna. Uoe.
Wapi
Mzee
Mpaka sasa hivi.
Mwana una wewe baba tunisamee.
Tulieni, nimerudi. Wewe shika yako. Wewe shika yako. Wewe shika yako.
Vipi mimi kama mwizi mimi.
Alale chini.
Ngoja. Si utambua mimi nilikuwa nasema na sheria yangu.
Niache.
Ndio, ndio.
Ndio.
Nikimkamata namfanyaje?
Nampelekea moto.
Unapelekea moto.
Lala chini.
Wewe nipeleke moto utaniunguza wewe bwege.
Lala chini.
Hivi bwege.
Lala chini.
Shika chini.
Shika chini.
Sheria ni mwenyewe viboko. Wanataka nini?
Na
Lala chini.
Nisamehe tu jamani.
samehe.
Haitokei.
Mwachie mkono ashike chini alale.
Shika chini.
Jamani hata samaha msamaha hakuna jamani.
Shika chini.
Hamna msamaha palala.
Jamani mwe.
Unaleta uhuni hapa. Sikiliza sasa. Ukifuta naanza upya, sawa?
Taratibu lakini.
Tulia hivyo.
Basi nataka jamani, jamani, basi jamani.
Twende.
Sijui kusema kitabu tena jamani. Jamani mama yai sijui kitabu.
Utakoma.
Jamani basi.
Utakoma.
Ya, nakoma basi jamani, nitakoma basi jamani. Nitakoma basi, nitakoma jamani.
Tabia yake mbaya sana mzee huyu.
Tena mbaya sana.
Na tabia hiyo na kwa mume wangu hamta kumlipa hela kodi.
Nani atoe?
Hatumlipi.
Nani atoe hela kodi?
Kwanza kwa sababu mwenyewe faini 50,000 na viboko vitatu.
Hatumlipi kweli hapo. Ndio.
Uongo?
Ndio kweli.
Ndio maana yake.
Tunamlipa tunamfuga, hatumlipi.
Nani atoe hela?
Anaacha kuoa mzee mzima.
Nasikiliza mke wangu. Sikiliza mke wangu. Sikiliza wapangaji wenzangu. Tunakaa miaka miwili bure huko.
Sawa kabisa.
Ndio, na hatuami.
Na mziki.